Azam FC katika kipindi chetu pendwa cha Azam FC TV. Kama kawaida, tunapeana habari, matokeo na matukio yanayohusu klabu yetu bora kabisa Afrika Mashariki na Kati.
Hapa ni Azam Complex, uwanja wa nyumbani wa Azam Football Club. Ukitaja vilabu vikubwa vya Tanzania, mojawapo ni Azam Football Club. Lakini klabu hii haikuanza kubwa kama ilivyo hapa, imetoka mbali sana. Na ukizungumzia kutoka mbali, huwezi kuacha kuwataja watu kama mzee Osman Kikila. Huyu ndio miongoni mwa waanzilishi wa timu hii na ndio kocha wa kwanza kabisa, ikiwa bado chini. Yani ndio bwana, kikao kinafanyika leo, tuanzishe timu. Sasa hii timu lazima iwe na kocha. Kocha nani? Athman Kikila. Kocha mwenyewe ndio huyu hapa. Tunataka tupige mastori naye mengi sana. Lakini hapa pia ninaye Meja Mengange, Meja Abdul Mengange, Meja mstaafu. Wengi wanamkumbuka kwamba alishawahi kuwa kocha wa vijana wa Azam FC na ndiye kocha aliyoibua vipaji kama kina Novatus Dismas Miroshi ambao leo hii wanacheza UEFA Champions League, lakini mkono wake huu, kichwa chake hiki ndo maarifa yake, amemtengeneza mtoto mpaka kufikia huko. Lakini hatuzungumzi sana huko, tunataka tujue story nyingine ambayo watu hawaijui, mzee huyu na Azam Football Club, na tutaipata hapa hapa. Mzee Kikila, Azam FC leo ni timu kubwa sana, imejenga uwanja, timu za kutoka Afrika zinakuja zinacheza hapa, kutoka sehemu mbalimbali zinakuja kucheza hapa. Sio zinakuja kucheza na Azam, sio zinakuja kucheza na timu za Tanzania, timu za Afrika kutoka huko huko Afrika zinakuja hapa. Wewe hii inakukumbusha nini hasa ukikumbuka wakati huo mnaanza?
Mimi inanikumbuka mbali sana, kwa sababu tulivyoanza sisi katika timu hii, lakini leo mimi mwenyewe kwa najisikia faraja kwamba mpaka nilipoianza timu mpaka ilipofikia hapa najisikia faraja kubwa sana. Hawa bado niko hai, wenzangu waliotangulia wametangulia, lakini mimi bado niko hai, nikiwa kama ndio mwalimu wa kwanza wa timu hii, na mpaka hapa nilipofikia najisikia faraja kubwa sana.
Sasa nataka uniambie mlikoanza, chimbuko kabisa la Azam. Tuanzie kuanzia nukta ya kwanza, watu leo wajue.
Azam kama ni Azam, tulianza chimbuko la chini kabisa. Nikamshauri Nasoro Idrisa au kwa jina lingine Faza, nenda kwa bosi kaombe mipira minne na jezi mbili, na jezi seti mbili. Bahati nzuri tukafanikiwa. Tukaanza kucheza kila Jumamosi. Lakini tukaona kwa nini tusitafute uwanja? Tukatafuta uwanja pale. Tulipotafuta uwanja, tulipopata uwanja Good Shed ndio uwanja wetu wa kwanza tuliopata, na ule uwanja tukaita jina la Surulere. Mimi nikawa nafundisha pale. Tukaenda tukakutana na vijana wanatoka Ilala, mmoja wapo akiwa Kantona. Wakatushauri, mbona timu yenu nzuri, kwa nini msiingie kwenye ligi? Tutaingiaje kwenye ligi? Wakatushauri, tukampata jamaa ili akatuongoza kwa mzee nini Bakhresa. Bakhresa ambapo alikuwa kiongozi wa DRSFA na kina Kanuti. Wakatuingiza mwongozo, tukatengeneza register ya serikali, tukawa ni timu kamili kama Azam Football Club. Tukawa Mzizima Football Club. Baada ya kuwa Mzizima Football Club, tukashauriwa tena na kina Kanuti, tuna timu sasa nne. Iko timu Livingstone, Mzizima Football Club, kuna timu Tazara, kuna timu Biskuti. Hizi zote ni timu zetu, ziko katika matawi. Tengenezeni timu hiyo timu moja. Ndio tulipoipata timu kuitwa Azam Football Club.
Umemsikia hapo kataja vitu vingi, nataka nikudadavulie. Ameanza kutaja Good Shed. Good Shed ni Ilala Good Shed, sehemu ambapo mabehewa ya treni yanafikia. Yale mabehewa yanabeba mizigo ya treni. Ile eneo liko Ilala. Kwa wanaoifahamu Dar es Salaam, kama unatoka Machinga Complex unakuja kwenye mataa ya VETA hapa katikati hapa kuna sehemu unavuka reli. Sasa ile eneo kama unatokea kule ndio lile eneo ndio Ilala Good Shed, kwa uwanja wao ulikuwa pale. Amesema Surulere. Surulere ni uwanja wa timu wa Nigeria, ulikuwa uwanja wa taifa ambao Taifa Stars ilicheza AFCON ya 1980 pale. Bila shaka wazee labda watu wa jina huko, labda vitu kama hivyo wanakumbuka kuwa vitu vyao wenyewe. Okay, mkaendelea mkaisajili timu yenu pale. Maisha yakaendelea.
Maisha yakaendelea, tukaendelea na timu hadi tulipofikia ikawa timu moja Manyema imepanda daraja. Bosi akaona kwanza ilipopanda timu Manyema, bosi akashangaa, kwa nini timu ya Ulayani ipande, sisi ya kampuni sipande?
Kwambia unajua hatuna uwezo. Kwa hiyo bosi akaingia moja kwa moja, tukapambana mpaka tukapanda ligi daraja la kwanza, tukaenda kucheza kituo cha Dodoma. Dodoma ndio chanzo cha kupanda timu yetu Azam Football Club. Tulitoka tulipopanda kipindi hicho mpaka sasa hivi hatujashuka, tumepambana na tumechukua ubingwa, tumeingia kwenye Kagame tukachukua ubingwa. Kwa hiyo nini Mapinduzi tunachukua ubingwa. Mimi pekee najisikia faraja kubwa, bado niko hai.
Katika mazungumzo yake ya kwanza pale awali alimtaja mtu anaitwa Amin Bakhresa. Ili jina ukilisikia, na kwa sababu watu wanajua Azam Football Club ni timu ya kampuni ya Bakhresa, wanaweza kadhani Bakhresa huyo huyo mwenye timu ndio huyo alomtaja. Amin Bakhresa alikuwa kiongozi wa chama cha soka cha mkoa wa Dar es Salaam DRFA, alikuwa mwenyekiti na katibu wake alikuwa Daudi Kanuti, na amemtaja hapo, si ndio?
Ndio.
Okay, sasa katika pita pita zenu zile, Mingange anaingiaje hapa sasa? Maana sisi tunamjua Mingange ni kocha, afundisha Academy Azam, na kuna wakati alipewa timu kubwa kwenye kuzibaziba nafasi makocha wengine walipotoka, lakini kumbe kuna kitu nyuma yake kabla ya hapo. Hebu tuambie.
Mingange kama ni mwalimu wa mpira, lakini watu walikuwa hawamjui. Walimkuta kumuona labda yuko Azam au wanamkuta yuko katika timu nyingine, lakini Mingange ni mtu aliyotengeneza vipaji vingi na mtu aliyotupa msaada mkubwa sana katika timu ya Azam. Wakati sisi hatujapanda daraja, tunajikokota, tunatafuta namna gani twende wapi. Mingange mpaka alitusaidia wachezaji kutoka kwenye timu yake kutuletea sisi timu, na akatupa mwongozo ya fanyeni hivi, fanyeni hivi, mpaka tulipofikia hapa. Mingange kwa Azam, mpaka kuja Azam kuja kufundisha vijana wa under 20 kwake kwetu sisi wageni tumempokea kama yuko nyumbani.
Kwa maana rais Mingange ni legend. Meja Mingange, sasa zamu kwako, hebu tuambie ilikuwa wapi, mwaka gani na ilikuwaje?
Mimi najua Azam ilipoanzishwa walikuwa wanacheza kwenye viwanja ambavyo sio sahihi. Ndio kama alivyotaja mzee mwenzangu hapa kwamba Surulere. Sasa wakati mwingine wanapata tabu wanapotaka kucheza mechi zao ambazo ni nzuri, wanakuja Air Wing kuomba uwanja. Air Wing mimi nilikuwa afisa michezo. Kwa hiyo Idrisa Nasoro mimi nimeanza kufahamiana naye hapo. Wakawa nalipia wakati ule nafikiri walikuwa nalipa shilingi 5,000 kwa kutumia uwanja kwa siku moja. Kwa hiyo nikawa nawafahamu vizuri, wakati mwingine napata nafasi nafundisha. Kwa hiyo uhusiano wangu mimi na Azam ulianzia hapo. Nafikiri kwenye 2005 kitu kama hicho. Nakumbuka hivyo. Kwa hiyo Nasoro tukawa marafiki, tukawa tunasaidiana, mzee Kikila tukawa tunafahamiana, wachezaji hao wanachukuliwa kama alivyosema mzee hapo kwamba tukawa nakiona mchezaji mzuri anambia nenda Azam pale, kacheze pale. Pale pana uongozi mzuri. Huko hasa ndiko tulikoanzia.
Kwa hiyo wakati huo ulikuwa bado hujawa kocha, ila ni afisa michezo wa Air Wing. Jamani, Air Wing ni kambi ya jeshi la wananchi wa Tanzania, jeshi la anga. Liko maeneo karibu na airport pale, maarufu sana, watu wengi wanafahamu. Wakati huo ni kocha au tu ni afisa wa jeshi na mambo kama hayo?
Ni kocha mkubwa kabisa, kwa sababu mimi nimeanza kujifunza ukocha toka mwaka 80, ila nimeanza kusomea ukocha mwaka 87 nikiwa na Charles Boniface. Katika watu 30 tuliobaki ni sisi wawili tu, mimi na Charles Boniface. Kwa hiyo wakati huo nikiwa kocha mwenye level ya juu tu, nafundisha, ila naiona Azam ni timu ambayo ina mwelekeo. Na kwa sababu ni timu ya kampuni, mara nyingi tunaangalia hizi timu za kampuni zinakuwa na uwezo mkubwa wa kwenda mbele kwa sababu hali ya kiuchumi ni nzuri. Na kama unavyojua tabia ya mtu wa michezo kupenda kujenga mahusiano na watu. Wakati hata sijajua picha hii kama itakuja kutokea.
Miaka mingi imepita na picha imekuwa kubwa. Kale katimu kalikuwa kana kodi uwanja kwa shilingi 5,000 kanamiliki uwanja ambao sasa hivi unatumika na watu mbalimbali, timu mbalimbali kutoka Afrika. Niwaambie tu, hata safari ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kufuzu AFCON ya 2019, AFCON ya kwanza baada ya miaka takriban 40 ilianzia uwanja huu. Mechi ya kwanza kabisa ilifanyika katika uwanja huu. Sasa hii timu inayomiliki ndio hii ilikuwa na kodi uwanja kwa Meja Mingange kwa shilingi 5,000. Meja, maisha yamepita mengi sana hapa katikati. Vitu gani ambavyo unavikumbuka vya Azam FC wakati ule, wakati wakija kwako pale unakodisha uwanja na vitu kama hivyo?
Kwanza nilikuwa nakumbuka kwamba Idrisa Nasoro alikuwa na maono. Alikuwa na maono ya kutaka kutengeneza timu. Unajua mara nyingi viongozi wa juu huwa hawaoni mbali kwenye michezo, wao wanaona jinsi ya uzalishaji. Lakini yeye alikuwa na maono kwamba kuwatengeneza wafanyikazi wakae pamoja, wawe wanafurahi siku moja moja, hasa ndio ilikuwa malengo yake. Lakini na yeye alikuwa anajua siku moja anaweza kuwa na timu kubwa. Sasa ndio maana akaanza kutengeneza timu na akaanza kutafuta na watu wenye ujuzi kumsaidia mzee Kikila, na nafikiri baadaye Akaja King, akaja mwalimu mwingine Habibu amefundisha, akaja Masha. Kwa hiyo huo mlolongo mpaka wakaja wazungu. Kwa hiyo mpaka hali unaiona sasa hivi.
Mzee Kikila, wakati huo wachezaji wako walikuwa kina nani wakati mnacheza pale Sululele?
Wakati tuko Sululele, kwa kweli wakati mgumu sana ulipita. Tulikuwa na wachezaji wa aina mbalimbali. Mmoja hapo akiwa Cantona, akiwa nani Reni, mpaka sasa hivi tunaye hapa akina Hamisi, watu wengi kama nini nani huyu Laksoni, tunaye kina Laksoni hapo. Tuna wachezaji wengi sana mpaka tunafikia tulipofikia hapa. Kwa kweli nikikumbuka vile basi, nikiangalia Azam sasa hivi jinsi inavyocheza mpira, huwa najisikia faraja sana. Tena nafaidika sana. Kwa sababu tulikotoka mbali sana. Mpaka bosi siku moja tunapochukua ubingwa wa daraja la tatu Benjamin Mkapa pale uwanjani, shule ya Benjamin Mkapa, tulifunga njia zile. Njia moja tukafunga barabara mpaka nini Azam FC pale Mzizima. Bosi tunampelekea kikombe asubuhi, he, mlikuwa mnafanya masiala, kumbe mnafanya kweli, nitakununulieni gari. Ndio gari ya kwanza Costa anatununulia bosi Abubakari. Ndio tukawa nao bega kwa bega mpaka hivi sasa. Lakini sifa kubwa zimfikie Nasoro Idrisa. Alipata tabu sana na gari hii na timu hii, kwa sababu wakati tunatoka pale Mzizima kwenda kumfuata Mohamed nini Mbaraka kule nini Kipawa, gari imekuwa imejaa mpaka trafiki akimkamata katoa 500, 2000 hivyo mpaka ilipofikia hapa. Alikuwa hata gari ya kifahari hataki, kwa sababu alikuwa anataka yeye awe na vijana wake. Kwa kweli hii timu kaibeba mpaka sasa hivi kuwa mwenyekiti. Mimi najisikia faraja kuwa mwenyekiti Nasoro Idrisa. Huyu sio wangu property. Mimi nafundisha mpira, huyu alikuwa ni mchezaji wangu. Mpaka sasa hivi amekuwa CEO. Kwa hiyo najisikia faraja, wale tulikopo tumeanza mpaka sasa hivi ni viongozi. Kwa hiyo najisikia faraja sana.
Kutoka Costa ya kwanza mpaka Iriza brother. Ngoma sasa hivi natembea na Iriza. Hakuna tena mambo ya Costa Costa. Shapita huko miaka ni mingi sana. Meja Mingange, ulikuwa unapata nafasi, unasema unawapa wachezaji, unapata nafasi kidogo na unatoa mawazo ya kiufundi, unashawishi kidogo na unafundisha unavyoweza. Kuna mechi ambayo unakumbuka hiyo mechi bwana, hii timu ilivyokuja pale da, hadi ilikuwa ngumu, ikabidi tuchipi ni kusaidia hapa na hapa na kijana wangu fulani akasaidia hivi.
Hapana, hilo siwezi kusema kwa sababu ni muda mrefu, na unajua nilikuwa nasaidia kwa sababu wana michezo, lakini ile interest kabisa kuona hao wanacheza mechi hii ya nini, ni hiyo nilikuwa sijafuatilia. Ila walipokuwa wanaingia daraja la kwanza nilianza kufuatilia wanapocheza mashindano yao ya mwisho wakiwa Dodoma na mwalimu kama Habibu na mwenzie Cheche, huko nilikuwa nimeanza kufuatilia sasa.
Mwalimu Kikila, katika mechi zote unazokumbuka wakati wewe mwalimu unafundisha timu, kabla hawajaja wengine kukusaidia huko mbele, mkaenda mkashirikiana na wengine, lakini wakati kila kitu unafanya wewe, mechi gani ambayo huwezi kuisahau?
Mechi mimi naikumbuka zaidi ilikuwa mechi na Mbagala nini na timu moja hii timu Mbagala Market. Mbagala Market tulicheza nao uwanja wa Mabatini. Hii mechi ilikuwa ngumu ngumu sana. Ili mechi mpaka mwamuzi alipigwa akatoka damu. Mechi imeishia hapo, lakini tulikuwa tumeshinda goli 2-0. Hii mechi kwa kwetu ilikuwa ngumu sana.